Na dira ya utoaji haki kwa wakati, timely justice for all. Ili kufikia malengo hayo, mahakama inategemea sana ushiriki wa wadau wake. Miongoni mwa hatua ambazo mahakama imezichukua kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita ni pamoja na kuwa na mpango mkakati ambao Mheshimiwa Maghimbi ameuzungumzia. Tulikuwa na mpango mkakati wa kwanza wa mwaka 2015-16 mpaka 19-20 na uliojikita katika maendeleo ya miundombinu, na pia tunao sasa mpango mkakati wa pili wa mwaka 2020-21, 24-25. Katika mpango mkakati wa kwanza na wa pili, yote nguzo ya pili na ya tatu ya mpango mkakati hiyo ni upatikanaji wa haki sawa kwa wote na kwa wakati, lakini pia kujenga imani ya wananchi kwa mahakama na ushirikishwaji wa wadau. Nitumie fursa hii kuendelea kuwakumbusha wadau kuendelea kushirikiana na mahakama kwa kuhudhuria mahakamani na kutokuwa kikwazo cha kasi ambayo sasa hivi inaonekana katika usikilizwaji wa mashauri na hususan mashauri yanayohusu migogoro ya kazi na ajira. Aidha, kwa wadau wenye jukumu la kuwasilisha kumbukumbu muhimu za mahakama kama vile Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA katika Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi, wafanye hivyo ili mashauri yaliyosajiliwa yaweze kusikilizwa kwa wakati. Napenda kuwakumbusha pia kuwasilisha nyaraka. Napenda kuwakumbusha pia kwamba wanao wajibu wa kisheria wa kuhakikisha kwamba nyaraka hizo zinawasilishwa kwa wakati ili kuiwezesha Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi kufanya kazi. Ni wazi kuwa utendaji wa mahakama ya kazi kwa sasa umeongezeka kwa kiasi kubwa na kesi za mrundikano zilizopo mbele ya waheshimiwa majaji zimepungua kabisa. Ni muhimu kwa wadau kuendelea kusaidia mahakama hii, na kutofanya hivyo kuna athiri kazi za mahakama hiyo na hivyo kukwamisha lengo zima la utoaji haki kwa wakati. Kwa wadau wengine kama vile wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi na wawakilishi wa waajiri, niwaombe sana muendelee kusaidia watumishi na waajiri kufahamu haki na stahiki zao. Hakikisheni kila upande unatimiza wajibu wake kwa mujibu na matakwa ya kisheria, huku mkizingatia umuhimu wa kuhakikisha kuwa kuna amani na utulivu katika maeneo ya kazi. Ni wajibu wenu kuhakikisha kuwa waajiri wanapewa mikataba ya kazi na kuweni wabunifu katika utendaji ili kupunguza migogoro ya kazi na kuongeza tija na uzalishaji ambavyo vinaweza kupelekea ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kuhusu migogoro ambayo iko ndani ya uwezo wenu, ni vema ikatatuliwa na madai yanayohusu stahili au haki za msingi yatatuliwe kwanza katika sehemu za kazi badala ya kukimbilia mahakamani. Kwa upande wa wawakilishi binafsi, natambua kuwa uwepo wenu ni kwa mujibu wa sheria. Vile vile natambua kuwa mpaka sasa hakuna sheria, kanuni au miongozo yote inayoratibu uwepo wenu na utendaji kazi wenu wa uwakilishi mahakamani, wala sheria ambayo inachunga maadili yenu. Pamoja na hayo yote, mnao wajibu wa kuhakikisha kwamba mnaheshimu sheria kwa kufanya kazi kwa umakini na uadilifu, na wala msiwe sehemu ya dhuluma au usumbufu kwa wale mnaowakilisha. Ipo mifano kadha wa kadha na malalamiko kuhusiana na eneo hili. Ni vema wawakilishi binafsi mkatumia fursa hii kujadili changamoto mnazozipata ili na nyinyi muwe sehemu ya maboresho na huduma nzuri ambazo Mahakama ya Tanzania na hususan Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi inaendelea kutoa kote katika nchi yetu. Kwa kutumia jukwaa hili niwaagize wadau wa mahakama kwa pamoja kukaa na kuona namna bora ya kuweza kudhibiti na kuratibu ufanyaji kazi wa wawakilishi binafsi kwa kadri itakavyoonekana kuwa inafaa kutokana na upekee wa sekta hii ya kazi. Kwa upande wa madalali wa mahakama, binafsi nimefurahi kuona kwamba mpo sehemu, mmealikwa kuwa sehemu ya mkutano huu na wote mliokuja na wafahamu. Umuhimu wenu katika kuhakikisha tuzo za mahakama zinatekelezwa hauwezi kuachwa bila kusemwa. Natambua changamoto mnazokutana nazo kwenye utendaji kazi, lakini pia nawashukuru kwa namna ambavyo mmeendelea kukabiliana nazo ili kuhakikisha kuwa amri mbalimbali zinazotolewa na mahakama zetu zinaendelea kutekelezwa. Ni wito kuwa muendelee kushirikiana na mahakama katika kuhakikisha kwamba wadau wanapata haki kama ilivyoamriwa. Vile vile swala la maadili ni vema likakumbushwa kwa madalali wa mahakama. Mnapaswa kutotanguliza maslahi binafsi kwa kuchaji au kudai gharama kubwa zaidi ya viwango ambavyo vimewekwa na kanuni. Zingatieni matakwa ya sheria ambayo yanatoa utaratibu na viwango vya vile ambavyo mnastahiki katika kutekeleza majukumu yenu. Baada ya kusema hayo, nimeguswa na kauli.
Ona juhudi hizi na matokeo yake chanya. Kwa niaba ya Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi, naomba upokee shukurani na pongezi zetu za dhati. Mheshimiwa Jaji Kiongozi, sisi kama sehemu ya mahakama tunaendelea kusimamia na kutekeleza wajibu wetu kupitia nguzo tatu za mpango mkakati wa mahakama wa mwaka 2021 2020 2021 mpaka 2024 2025. Nguzo zetu tatu kwa ukumbusho ni utawala bora, uwajibikaji na usimamizi wa rasilimali watu, upatikanaji wa haki na kwa wakati, na imani ya wananchi na ushirikishwaji wa wadau. Mheshimiwa Jaji Kiongozi, katika nguzo ya kwanza, Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi kwa kipindi cha kuanzia Julai 2021 hadi Juni 2022 tumepokea asilimia 85 ya bajeti tuliyotengewa, kiasi ambacho licha ya kuwa haikufikia bajeti lengwa kiliwezesha kufanikisha kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa shughuli za divisheni ikiwamo umalizaji wa mashauri kama ifuatavyo. Mheshimiwa Jaji Kiongozi, mashauri yaliyobaki kufikia Disemba 2020 yalikuwa mashauri 2124. Mashauri yaliyosajiliwa tokea Januari 2021 mpaka Disemba 2021 yalikuwa ni 1337. Mashauri yaliyoamuliwa kuanzia Januari 2021 mpaka Disemba 2021 yalikuwa ni 2135, sawa na asilimia 180 ya mashauri yaliyofunguliwa. Mashauri yaliyobaki mpaka Disemba 2021 yalikuwa ni 1526. Hali ya mashauri kwa sasa ni kama ifuatavyo. Mashauri yaliyobaki kufikia Disemba 31, 2021 yalikuwa 1526. Mashauri yaliyosajiliwa tokea Januari 2022 mpaka Juni 2022 ni mashauri 726. Mashauri yaliyoamriwa mpaka kufikia tarehe 30, kuanzia tarehe 30 mpaka kuanzia tarehe 31 Januari mpaka 30 Juni yalikuwa 1391, sawa na asilimia 195 ya mashauri yaliyofunguliwa. Mashauri yaliyobaki mpaka tarehe 30 Juni yalikuwa 861 na mpaka Ijumaa Julai 8 2022 tulikuwa na mashauri 832. Mheshimiwa Jaji Kiongozi, ni mafanikio makubwa kwa upande wetu kwa kuwa na tofauti ya kesi 1463 zilizopungua kwenye rejista ndani ya mwaka mmoja na nusu, na hii imetokana na jitihada tu sio za maafisa na watumishi wa mahakama, bali wadau wote walioko hapa, kwani wametoa ushirikiano, hivyo mchango mkubwa sana kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha mashauri ya kazi yanamalizika kwa kasi, kupisha shughuli za uchumi kuendelea.
Kwanza mkutano huu madhumuni yake tumeshirikiana na Mahakama ya Kazi kuwaleta pamoja wadau wa UTATU, wafanyakazi, waajiri, wanasheria pamoja na wadau wengine wote wanaohusiana na migogoro ya kazi katika kujadili namna bora ya kuboresha utendaji kazi wa mahakama ya kazi. Kwa nini tumekutana hapa kujadili utendaji? Ni kwa sababu mahakama ya kazi inaamua migogoro ya kazi inayohusiana na wafanyakazi na waajiri. Na kwa maana hiyo tumekutana hapa kujadili kuona sehemu ambazo mahakama imefanya na ni nini tunaweza kuishauri ili iweze kufanya kwa ubora zaidi. Kwa kweli taarifa tuliyopata kutoka kwa Mheshimiwa Jaji Mfawidhi ni kwamba utatuzi wa migogoro unaenda vizuri sana, na ni kwa sababu uelewa umeongezeka kati ya wadau, waajiri na wafanyakazi juu ya sheria za kazi. Lakini kitu kingine tunachofanya ni kutoa mafunzo. Juzi juzi tu tumetoa mafunzo kwa majaji wa mahakama ya rufani, na siku zijazo Tumepanga kutoa mafunzo kwa majaji wote wa Mahakama Kuu na manaibu wasajili wote. Kwa hiyo katika kutoa mafunzo tunaongeza uelewa kwa majaji wenyewe, kwa wafanyakazi, kwa waajiri, kwa mawakili na kwa wadau wengine wote wanaohusiana na sheria za kazi ili kuweza kutekeleza sheria za kazi kiukamilifu na kuongeza ufanisi wa utendaji wa mahakama.